Alafu nikaona kuna watoto wanasoma sawa sawa, lakini kama nimeona ufahamu wa watoto hauendi sawa
Mpango wa mwisho.
sawa, ufahamu wa pili sio hivyo?
Niliota ndoto kuna bibi yake na babake.
Ehe.
Wakati kipindi hicho ni mdogo anasoma awali, sasa hivi anakuwa kubwa. Niliota ndoto bibi yake na babake yuko na mwanamke mmoja mnene, amevaa nguo za mtu mweusi na mtoto wa kiume.
Sawa. Sasa nikawa nimeona watoto wanasoma, alafu nikawa nimeona madaftari yanafunguliwa sawa sawa, lakini nikawa Roho Mungu akawa ananisemesha kile ambacho wanakisoma hakikai kichwani. Kwa hiyo wewe ulivyoota na mimi ambavyo Mungu amenionyesha ni sawa. Kwa nini Mungu ameonyesha hichi? Ndani ya siku 90 Mungu amenielekeza kitu kimoja. Mungu anakwenda kubadilisha maisha ya kila mmoja hapa. Mungu wetu ni Mungu wa hatua.
Amen.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Huyo mtoto wako anakwenda kufanya vizuri kwenye masomo safari hii. Yuko anasoma
Ya msingi yuko darasa la sita.
sawa, anakwenda kufanya vizuri. Mtoto wako hajawahi kutokea kwenye 10 bora, hajawahi. Sasa muujiza unakwenda kutokea.
Come on.
Mtoto wako anakwenda kutajwa ndani ya wanafunzi 10 bora, na hili linakwenda kutokea sawa sawa, kwa sababu tunakwenda kuzifyatua zile falme za giza, na huyo bibi lazima afyatuliwe.
Amen. Amen.
Amina. Kwa sababu madhabahu ya mahali hapa itapambana na madhabahu ya huyo bibi, na madhabahu na madhabahu zitapokuwa zinagongana, Mungu wa Baali huwa hafanyi kazi. Katika kipindi ambacho usicheke na mtu ni huu mwaka.
Amen.
Achana kulemba mwandiko. Sawa sawa.
Amen.
Huu mwaka anayetakiwa kupigwa apigwe, kwa sababu mchawi hana huruma.
Amen. Amen.
Mwanao akiharibika kiakili, mzigo ni wa kwako, sio tena wa yule aliyeloga.
Amen. Amen.
Sawa sawa. Huu wakati ni kwamba anayetakiwa kusagwa na asagwe katika jina la Yesu.
Amen.
Sawa sawa. Inua mkono wako juu. Mungu anataka niombe naye kwenye swala la elimu na unakwenda kufanikiwa. Kama nilimuombea yule dada, nikaagiza malaika wakaweza kwenda Wizara ya Elimu, wakaandika jina lake na mpata ajira, na kwako inakwenda kuwa hivyo. Umepata vizuri? Sawa. Baba, katika jina la Yesu, huyu mtoto ninamleta kwenye madhabahu hii, ninatuma malaika wa vita kwenye